Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena akaweza kunipa kibali hiki, ili imempendeza tena akaweza kukupa kibali hiki, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia, ili mimi na wewe tuweze kuungana kumtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, sio ujanja ningeweza utumia mimi wala wewe, ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Ni kweli ninajua kwamba katika Amerika ninajua ni asubuhi asubuhi, Australia ni jioni jioni, na nchi za Europa ni mchana kama pamoja na nchi za Afrika. Basi mtoto wa Mungu, kwa neema hii ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, tuungane kwenda kumwambia kwamba kwako kweli Baba tunaona kisima cha uzima, ukabubujike ndani yetu, ukabubujike ndani ya maisha yetu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tuungane twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, maana kuna jambo lolote tungeweza kutenda, sio ujanja ningeweza kutumia, wala sio elimu, wala sio cheo, wala sio fedha ningeweza kuzitumia siku ya leo niweze kuiona, ili uweze kuiona hii saa hii. Ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana tumejionea kwa macho wengine. Inawezekana kuna ndugu, warafiki wema, wajirani wema, wafanyakazi wenzetu, watumishi wa Mungu, viongozi ambao muda na saa hii wamebadilisha maisha yao, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Sio kwamba tulikuwa bora zaidi, lakini nataka uelewe na ukafahamu kwamba ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakualika twende tumwambie kwamba wewe ni wewe peke yako Mungu unastahili kupokea utukufu. Kwako tunaona kisima cha uzima. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie kwako tunaona kisima cha uzima, tumwambie asante.
Bubujika Yesu. Na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Yesu na mimi, oh na mimi, nibariki na mimi. Na
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni kweli mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana ili tulitukuze jina lako liyo juu ya majina yote, maana wewe peke yako Bwana unatukuka. Tumeona mwangaza wa leo na siku ya leo tumeona fadhili zako. Uinuliwe Baba wa mbinguni, nasi tushuke, uongezeke tupungue, maana peke yako ni mtakatifu. Maana kuishi ni kwa neema tu, kulala kuamuka ni kwa fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tumeungana kweli kwako Bwana, tunakiona kisima cha uzima, maana kuna sehemu nyingine tunaweza kuona kisima cha uzima kinapatikana kwako peke yako Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na tunalitukuza jina lako siku ya leo. Tunaomba Bwana tuongoze wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tufundishe na ukatuongoze kushika agano lako, kushika sheria zako e Mwenyezi Mungu, na kutembea katika njia zako takatifu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, uturehemu, ututakase, utusafishe. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi, nipeleleze Bwana Yesu, ili nikuje mbele zako bila lawama. Juu unatambua kuwaza kwangu, fikiria zangu. Tazama mawazo yangu na fikiria zangu.
Unafahamu hudumu uliyoweka ndani yangu Bwana. Unajua ukaa kwangu na kusimama kwangu, kulala kwangu na kuamka kwangu. Unayajua mafikiria kabla sijayafikiria, maana unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Bwana, nipeleleze katika mtazamo, msemo wangu, kuwajibika kwangu, mahala ambapo nimekuibia muda, nipeleleze, uangalie Bwana, uweze kunikanyanga, unifue. Niko chini la bomba lako na utiririka damu yako ya thamani. Bwana, naomba nifue, nitakase, nioshe, nifinyange, maana mimi sifike hata siafa. Bwana, ninatamani thibitisha moyo wako ndani ya moyo wangu, maana nikuje mbele zako bila lawama yoyote. Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ila niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Nina imani na damu yake inayotiririka, maana unanifua kama mfuaji afuavyo nguo. Ninakuwa mweupe kama ulivyo mweupe Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani, na ukanileweshe kwa Roho wako bila kipimo, kama vile umekusudia siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja Bwana Yesu nitazidi kukuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, sikubali dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika kanuni zako, kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta msikilizaji wangu ambaye muda na saa hii anasikia sauti, amekubali kuchukua mwamuzo basi wa kufanya toba na msamaha. Amekubali kusikia sauti au kusogelea kiti cha rehema, maana amekubali kufanya toba na msamaha siku ya leo. Bwana, ninamleta mikononi mwako, maana amechoka, ameona uovu ukiandamana naye, ameona dhambi zimemlemea, ameona Bwana ni hera kukimbilie wewe ulio na uzima, ulio mwenye rehema. Bwana ukamrehemu, maana ukafute yale yote ambayo alikuwa amemlemea, maana wewe ndio sadaka ondoayo dhambi, na ukalifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, maana kitabu cha hukumu ukaliweka katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, ili leo umfanye kuwa mtoto wako. Thibitisha moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, na ukamfungulie milango yake, milango ya maisha yake, ukawe jibu kwake, akaone kuta zikianguka, maana vifungo vikikatika, maana kwa sababu amekubali kukusogelea, amekubali kujiweka wazi mbele zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili Bwana ukaonekane katika neno lako. Ni kwa ajili Bwana kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, na ndio maana uimidiwe, unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako Bwana Yesu. Ninyunyuzie, niroweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze bila kipimo. Bwana, nyunyuzia midomo yangu muda na saa hii, nipe ninene kama vile umekusudia siku ya leo ninene. Nijaze maneno lako Bwana, niseme kama umekusudia, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, lakini Bwana ukafanya huduma yako. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa, uko mahali hapa ukaweze kuongoza huduma hii ya maombi, uweze kumuongoza msikilizaji wangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu vikafunike, malaika wako azunguke mahali hapa na mahali ambapo kuna msikilizaji wangu, ambapo nakwenda usikiliza tunapoungana, ili aweze kuona mkono wako Bwana ukimhudumia, aweze kuona Bwana ukiwa pamoja naye, na ukamfungue moyo, ili ujumbe wa leo ukamletee matumaini tena, ukamletee furaha tena, maana ambapo alikuwa amekata matumaini aweze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu, akaweze kuendelea tena ukaza mwendo. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kazi unayoenda kufanya. Na ndio maana katika muda na saa hii Shetani akasikie, Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, maana wewe ni pumbafu. Na ndio maana muda na saa hii kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye mamlaka na yenye nguvu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakwenda kufunga mamlaka yako yote, rimakataramakasa kurobokundra basaka na ujanja wako wote, rita kotokoto, nafunga na kuteketeza kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu asiyobadilika, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameniwezesha tena kunipa nafasi hii, amenipa kibali hiki ili nikuletee ujumbe siku ya leo, ambao ni ujumbe utakutia moyo, ni ujumbe utakuja tena kukuamsha uweze kusimama na kuomba mahala ambapo moyo ulikumelegea, mahala ambapo umeona kwamba uone kesho, mahala ambapo unaona kwamba mambo yamekwisha, mahala ambapo unaona unaanza kukata tamaa, maana kwa ajili ya afya yako unaona hali kulipo kuendelea kuwa vizuri imekuwa vibaya zaidi, lakini nataka nikwambie kwamba tuna matumaini kwa Mungu, maana tungali na Mungu mbinguni, maana kuna ambaye ametupenda, kuna ambaye anaweza kutusaidia, kuna ambapo tunaweka matumaini ni kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Maana binadamu hajapewa hapa chini ya jua, hajapewa jina lingine lolote. Hakuna jina ya mfalme, hao sio jina ya mheshimiwa fulani, sio jina ya mtumishi fulani ambao binadamu amepewa ila aweze kukombolewa, ila ni jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni jina ya yule ambaye ametoka damu na maji, ndilo jina tumepewa tuweze kukombolewamo, tuweze kupata faraja, tuweze kupata amani katika jina hilo la Yesu. Na ndio maana ninakualika basi katika ujumbe wa leo, neno tunaposimamia inatoa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 62, nitasoma mstari wa 5 hadi wa 8, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake naliweka tumaini langu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu, yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu, mwamba wangu mkuu na kimbilio langu ni Mungu. Enyi watu, mtumainieni Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia siku ya leo. Inakuja basi leo nizungumuze na wale ambaye wamekuwa wamekata tamaa. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu ya maisha. Umekata tamaa kwa sababu ya ndoa yake inaelekea kuteleleza. Umekata tamaa kwa sababu umefikia umri ambao unaona kwamba hauwezi ukapata mchumba tena, hauwezi ukaolewa tena. Umekata tamaa kwa sababu umemaliza miaka kadhalika unaitwa tasa, na unasemwa, wanakusingizia, wanaenda wanakusema, wanasema yule ni tasa, na moyo unaumia kweli, unaumia. Ninaelewa tena. Kuna wengine nao katika muda na saa amekata tamaa kwa sababu moyo, kwa sababu ya magonjwa ya afya. Wengine kwa sababu ya afya, kwa sababu nahitaji kazi, wapata hajapata kazi. Wamesoma wana vyeti lakini hamuna kazi. Wengine wametumiwa barua ya kufukuzwa kazini. Wengine hawana kodi, hawana cha kulisha watoto wake, hawa kulipa kodi ya nyumba. Ni mambo mengi katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa changamoto. Ni mambo mengi, lakini kumbuka hata neno lisema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 16 mstari wa 33, Yesu amesema, nimewaambia haya Ili mjue ulimwenguni mtapata tabu, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Maana hayo unayoyaona unaona kwamba ni magumu, lakini Mungu ameyashinda. Ni kweli umefikia wakati unasema kwamba ni bora niondoe katika ulimwenguni, ni bora nife, ni bora nife, na unasifai katika ulimwenguni huu. Lakini ninakuletea ujumbe wa leo, ninasema kwamba usauti hila, ninakuambia kwamba ni bora ufe, maana hiyo ni sauti ya Ibilisi. Ibilisi anahitaji ukuiba. Ni bora unasema mbona mimi wengine wameolewa, na unampenda Mungu, na wengine wanakusema mbona unaenda kanisani, mbona unajiunga na vikundi, mbona unatoa sadaka, mbona kila kitu unakifanya, lakini mbona Mungu wako iko wapi? Mungu wako iko wapi? Mungu wako iko wapi? Lakini kumbuka, Yesu alipokuwa msalabani waliambiwa hivyo hivyo, waliwaambia iko wapi? Kama ni nani mwambie, mwambie kama wewe ni Bwana, kama wewe ni Kristo, jitoe msalabani. Lakini aliendelea kuwa na utii na unyenyekevu kama mtumishi wa Mungu Jessica jana alivyosema kwa wale walio kwenye magrupe. Aliendelea kuvumilia, aliendelea kuwa na hekima, akatulia tena, akakubali kufa hiki kifo msalabani. Lakini saa ilipofika tulisikia kwamba kile kijiwe, ile jiwe ya maangamizi, ile jiwe ilikuwa imemkandamizia kaburini, iliondoka, ilitupwa na ushindi ukaonekana na ikajulikana kama yeye ni Bwana ama Bwana. Na ndio maana kitabu cha Wafilipi ukianzia sura ya pili, ukianzia mstari wa 10 hadi 11, unaona kwamba kila goti litapigwa, kwa sababu Mungu amemupa jina linalozidi majina yote. Maana kwa jina la Yesu kila goti mbinguni, haleluya, haleluya, mbinguni, duniani na chini ya dunia litapigwa kwa ajili ya utukufu kwa jina la Yesu, na kila ulimi utakiri kama Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana leo tunaitwa mtoto wa Mungu kwamba tuweke matumaini, maana mngojee Mungu peke yake kwa utulivu. Tuwe na uvumilivu, tuwe na utulivu, tuwe na subira. Mara ngapi umekuwa na subira? Au unaanza kunungunika? Unaanza kuona kwamba haiwezekane. Na ndio maana ninakuletea ujumbe ukwambia Mungu yupo. Ndugu yangu, kingekuwa Mungu asiyupo, kama Mungu asingekuwa yupo, kama Mungu angekuwa hayupo, singekwambia. Lakini nina uhakika, maana nami nilipopita katika magonjwa nimemuona. Maana kipindi ambapo niliungua, lakini Mungu alikuwa ananitengeneza, alikuwa ananifundisha. Ambapo nimeungua kadhalika, nimeungua zaidi ya mwaka hapa, wote madawa nashindwa, kila kitu kikashindwa, lakini Mungu wakati ulipofika alisema, mwanangu, nimekuweka. Alisema kanisimamisha tena, maana ambapo amesema kwa heri, yule aweza kasimama tena, yule aweza kaisha tena. Lakini nimemuona, nimeona mkono wa Bwana wakati madaktari akiwa ameshindwa, wakati kila aina ilikuwa imeshindwa, lakini nimemuona Yesu, Yesu akinigusa. Nakwambia habari, maana ninaokuambia, ninakutangazia, siyo mfalme wa ulimwenguni, siyo mganga wa kienyeji, siyo mizizi utapewa, siyo yule ambaye anakusaidia lakini baadaye unaenda kusaidie unakuta amekuwa marehemu, amebadilisha jina kuitwa marehemu. Lakini ninakutangazia ambayo yeye ni yule yule, ndiye aliye, yani yule yule, yeye abadilike, yeye ni Alfa na tena ni Omega. Ni jina ambayo limejaa mamlaka, ni jina yenye nguvu, ni jina inayojaa uponyaji, ni jina inayojaa faraja. Kwa nini tuhangaike, tuishe kama yatima, tuishe kama hatuna matumaini, tuishe kama hatuna baba? Na tena tuna baba mbinguni, tuna Mungu anayetushughulikia, tuna Mungu ambaye halali. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu. Wewe vinatoka wapi? Umeweka matumaini wapi, ndugu yangu? Kaka na dada, umeweka matumaini wapi? Umeweka matumaini kwa fedha? Umeweka matumaini kwa elimu yako?
Na ndio maana wengi wanaanguka, hata wabinti wengi wanaanguka ulimwenguni. Maana yake kwa sababu ya ukata tamaa, wakasababu ni nani wamemtumaini. Inawezekana wewe ni binti mcha Mungu unaonisikia, haujaolewa, lakini nataka nikwambie kuna matumaini. Usikubali shetani akuangushe. Usikubali sauti na kuambia bora ujipeleke. Usikubali anapokuambia bora uanze ufanye uzinzi. Lakini angalia imani yako, subiria saa ya Mwenyezi Mungu. Maana katika kitabu cha Yeremia kila mara ninaukumbusha, Yeremia 29:11 anasema kwamba ninajua niliyowapangia, ninajua niliyowapangia na siyo mabaya. Mungu hajakupangia mabaya. Kuna ambaye anasema Mungu hakuniumba kama wengine amewaumba. Mungu hakuniumba kama wengine amewaumba. Lakini kila mara ninakwambia wewe jinsi ulivyo unafanana na Mungu. Unafanana na Mungu. Na siogope na sikate tamaa. Maana ninakwambia kama tuna Mungu mbinguni, Mungu wetu angana naishi, Mungu wetu angana nakaa katika kiti cha utukufu, angana amekaa katika kiti cha enzi. Lakini tunapotakiwa kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, kujitenga na tamaa, kujitenga na kile chochote kinachotukatilia, kinachokata mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu. Maana yale masauti yanayokuelekeza kwamba utaweza, hautafaulu, hautaweza, unaelekea kusoma, utaweza, utaweza, familia yenu hamsome, mambo mengine kadhalika. Lakini kile umemtegemea Mungu, huyu Mungu ambaye ninakwambia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, umeweka matumaini mahala ambapo kuna matumaini. Na ndio maana leo tunaambiwa kwamba namngojea Mungu peke yake kwa utulivu. Kwake naliweka tumaini langu, kwake naliweka tumaini langu. Umeweka tumaini wake. Ni kwa nani umeweka tumaini? Ni kwa jina gani? Jina ya mfalme? Unategemea huyu atanisaidia? Unategemea huyu ndiye atanisaidia, atatimiza ndoto zangu? Hapo utakumekosea. Lakini leo ninakwambia weke matumaini kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yule atakusaidia, maana sio binadamu. Binadamu anabadilika, hata ikiwa ni rafiki anakubadilikana, akagewa kuwa adui, akakuchukia, lakini Mungu abadilike. Haleluya! Ninakwambia Mungu ukimtegemea yeye abadilike. Hata warafiki wakibadilika, hata ulimwenguni ukibadilika, lakini yeye ni yule yule. Rafiki wa ukweli, rafiki asiyobadilika. Wewe usipobadilika, yeye atabadilika. Ila ukibadilika, ukimuacha, ukianza kujitenga, ukianza kupenda dunia, ukianza kuingia katika uzinzi, ukianza kuingia katika ulevi, ukianza kuingia katika uongo, ukianza kutumia ujanja ujanja, ukianza kuwa mpenzi wa fedha, mpenzi wa fedha, ukianza kutumia ujanja ujanja, hapo lazima utaelekea polepole, lakini unaelekea kutereza. Na ndio wengi wamepungukiwa na uwepo kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya majivuno, kiburi, kiburi. Lakini Mungu ni mnyenyekevu, anatufundisha kunyenyekea kama mtumishi wa Mungu alivyosema jana. Lakini ndio maana ninasema tangaza habari njema kwa kiumbe, kwa kila kiumbe, bila kuwa na hofu. Waambie Yesu wa msalaba anaishi. Waambie Yesu anaishi, ambaye amekukomboa, ambaye amenifia, ambaye amekufia. Mwambie ndugu yako, mwambie yule yote ambaye unaweza kumfikia kwamba Yesu yupo. Mupe faraja. Mahala ambapo amekata matamaa, mahala ambapo hawana matumaini, mahala ambapo ameona ni vilio vinaingiana. Wengine mmoja amepata ajali na mwingine familia, kila familia wote unakufa kwa ajali. Ni kweli laana imeingia, lakini hata leo ninaenda kuombea kwa sababu ya hilo. Inawezekana wewe ni mmoja hiyo familia, ndugu yake amekufa kwa ajali, na ndugu familia wameshafika idadi kama 10 au wanazidi, Lakini wote wanakufa kwa ajali. Lakini leo mwambie Mungu inatosha, shetani na kuta zikaanguke. Tutamwambia inatosha. Vile vile wale wamepromosha mimba, familia kila mara ni kupromosha, lakini leo tunamwambia kwamba inatosha. Tunaenda kuomba, maana tumetegemea Mwenyezi Mungu, tumeweka matumaini kwake katika hali yoyote tuko tunapita katika magumu. Maana enyi watu, mtumainieni Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu, mfungulie Bwana yaliyo moyoni mwenu, mwambie. Ikiwa unahitaji mwambie, ninahitaji mume mwema, ninahitaji mke mwema, ninahitaji amani ndani ya ndoa yangu, ninahitaji amani kazini. Bwana ana uwezo wa kubadilisha bosi wako, ana uwezo kubadilisha wafanyakazi wenzako, lakini umetemanini, unaanza kwenda kupigia simu waganga wa kienyeji, unaanza kutegemea mizizi watakusaidia, atakusaidia. Umesongwa na wachawi, umesongwa na waganga wa kienyeji, na umekimbia kwa waganga wa umesongwa na wachawi, umekimbia kwa waganga wa kienyeji, atakusaidia. Heri aliyomkimbilia Bwana wa mabwana, heri aliyomkimbilia Bwana Yesu, heri aliyomkimbilia Simba wa Yuda, Simba wa kabila ya Yuda, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Yeye anaitwa mtakatifu, anaitwa Simba wa kabila wa Yuda. Umetegemea nani? Umeweka matumaini wapi? Ni nani ambaye atakusaidia? Mfungulie leo, kubali kumfungulia yaliyo moyo wako, yale ambayo umeyaweka moyoni mwako. Umenyamaza kuyambia mtu yoyote, unaona ni shida, unaona unalia, unasema mbona ninahitaji mtoto, ninahitaji kazi, ninahitaji uhamishaji, ninahitaji kazi, na mimi nianze maisha, niwe na maendeleo, na mimi niweze kupata kulipa kodi au nijenge nyumba yangu. Utajiri na ufahamu wote na heshima inatoka kwa Bwana aliyoziweka mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ndio mfalme. Mwambie Bwana, nahitaji nifinyange, finyanga mwili wangu. Mwili wangu umenilemea, nimelemewa na magonjwa, nimelemewa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya maini, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kansa. Mwambie Yesu, mfungulie yale yaliyo moyoni, mwambie yale unahitaji kumwambia siku ya leo. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu, maana ndiyo kimbilio ya usalama wetu. Maana Mungu Bwana asipoulinda mji, waulindaye wanakesha bure. Bwana asipoujenga mji, waujengao wanajisumbua bure. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuelewa zaidi, maana uweze kutambua ni wapi tunapaswa kuweka matumaini, na uweze kuelewa kwamba hatunapita katika magumu na shida na changamoto kama tungali na matumaini kwa Mungu wetu, tungali na Mungu mbinguni, tungali na Mungu anayotusaidia. Ni kweli umekata tamaa, ni kweli umeona ni magumu, umeona mwili wako umebadilika, lakini kuna matumaini. Ninangali nakwambia tuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kusaidia, ambaye anaweza kukufariji. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Tuombe. Ee Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho wa Mungu mwalimu na ukweli, naomba enda kumfundisha tena msikilizaji wangu ili aweze kuelewa zaidi, aweze kufahamu kwamba tuna Mungu, tuna matumaini, tumeweka matumaini kwa yule aliyo na matumaini, naye ni Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele tunaenda kuombea mahitaji yetu. Inawezekana kulingana na shida na matatizo unayopitia leo, basi nikwambie kulingana na magumu unayoyapitia, naomba leo mwambie Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Niguse tena.
Mwambie niguse, gusa roho yangu, nimekubali, nimesikia sauti yako, nimekubali kuweka matumaini kwako, maana nilikuwa nimeweka matumaini kwa juu ya fedha, nimekuwa nimetumaini binadamu, nilikuwa nimetumaini binadamu, lakini ujumbe wa leo umekuja kuniamsha tena, ili niweze kuweka matumaini, nijue kama tuna Mungu, nijue kuna ngali matumaini mbinguni. Twende kuomba. Nimesema leo ninazidi kuombea na tunazidi kuombea amani, ila leo ambao ninaombea wala ambao kwa ajili ya ajali, maana umepata ajali mara nyingi. Familia, kila familia ni wengi kadhalika ndani ya familia yako. Inawezekana unanisikia, lakini katika familia yako kuna shida ya ajali. Mmoja amepata ajali, amekufa kwa ajili ya bisi, mwingine kwa baskeli, mwingine kwa bodaboda, mwingine kwa bajaji na mambo au treni au ndege. Lakini leo tumwambie Mungu inatosha. Tumwambie Mungu inatosha, simama mwenyewe. Na wale ambaye umepromosha mimba ya kwanza, ukapromosha kuna ambaye kunaambia, akapromosha ya pili, ukapromosha ya tatu, lakini ya nne tunasema hapana, inatosha. Ulipromosha ya kwanza, ya pili tunamwambia Mungu hapana, inatosha. Ya nne tunamwambia hapana, inatosha. Ya tano tunamwambia hapana, inatosha. Ile pepo ya promosha mimba ikaporomoshwe, iporomoshwe kuzimu. Baada ya kuporomoka mimba, iporomoshwe ile pepo. Haleluya. Tutaomba na mahitaji mengine, tutaombea wagonjwa, wajawazito, kulingana mahali pale Roho wa Mungu ataponielekeza. Basi nikiombea wagonjwa, inua mkono, mwambie Mungu niguse. Leo nimekubali ukufungulia yaliyo moyoni mwangu, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukigusa bosi wangu, ukigusa jirani zangu, ukigusa tunaofanya huduma pamoja, ukiwagusa takuwa salama, amani itapatikana. Viongozi wenzetu, mwambie mahali ambapo haende vizuri. Haleluya.
Kuwa salama, niguse, niguse.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno la matumaini, maana kwako ni kweli Baba kuna matumaini. Hatuna matumaini mengine, maana kuna jina lingine tumepewa, ni jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wameguswa na neno hili, wamekubali kubadilika, wamekubali kuweka matumaini kwako, maana wamejigundua kwamba wamegundua walikuwa wamepotea, walikuwa wameweka matumaini kwa fedha, walikuwa wameweka matumaini kwa binadamu, walikuwa wameweka matumaini kwa mfalme au kiongozi au mtumishi, lakini leo wameambiwa kwamba waweke matumaini kwako Mungu. Wewe usiobadilika, wewe usiyekufa, wewe ambaye ni milele, wewe ulio na uhai. Asante Bwana Yesu, asante kwa mtoto wako ambaye amechukua mwamuzi leo, ambaye amekubali, amesema Bwana, nimekubali, nimekukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Mungu wetu na Baba yetu, asante Jehova Jire, asante Orobaka, Arabaka, Ribarabaka, Ndarabakata, Robokondarabasika, Rindarabasaka. Ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa ajili ya kizazi hicho, asante kwa ajili ya wale ambao wamekubali kurudia kuwa na matumaini na kuweka matumaini kwako Bwana. Asante Mungu wetu. Na ndio maana katika siku ya leo Bwana ninakuomba kwa ajili ya wale ambaye Bwana laana imeingia, maana familia kadhalika kuna ambao watatu wanne au watano wa sita au kuzidi wamekufa kwa ajili ya ajali, wamekufa kifo cha ghafla, wakigongwa, wakikanyagwa. Lakini leo Bwana anakuja kuungana nami, anasema inatosha. Bwana, naomba ukasimame, achilia damu yako Bwana Yesu juu ya kizazi hicho, juu ya mkoa huyo. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninaomba katika muda na saa hii, ninaenda kuteketeza kabisa, ikiwa ni Kwa Baba ni kulingana na matambikio walifanya katika kizazi hicho, katika mkoa huyo au mababu wao, lakini hakujua kutambua. Bwana, tunakwenda kuvunja, tunaenda kuteketeza, tunaenda kuvunja kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Madhabahu aliyofanyika ya kishetani akakuwa ndio sababu Bwana ajali inaendelea kuingia, inaendelea kukumba familia hiyo. Ninakatala kwa jina la Yesu, ninakatala kwa jina la Yesu, maana Yesu amekuja tupate uzima. Ninakatala kabisa, ninatenganisha pepo ikasikie chini ya kusababisha ajali katika familia hiyo, katika mkoa huyo. Ninasema una mamlaka tena, maana ninamwagilia damu ya Yesu katika mkoa huyo. Warobasandalabasaka rimakasakorobokondarabasaka ritarabakasaka, maana Kristo amekuja upate uhai. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima ambao umeangusha, ambao umekunywa damu yao. Shetani ukasikie kwamba inatosha, inakwisha kabisa juu ya mkoa huyo ambaye amekubali, alikubali Kristo, amekubali ukata madhabahu yote ya ule mwovu shetani, na ukasikie muda na sahihi, inatosha kabisa, inatosha kabisa. Sema sitakufa tena kwa ajali, sitakufa tena, familia yangu haitarudia kuangamizwa kwa ajali. Na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu. Kila familia hiyo basi na Baba ikanywe damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mahali pepo ile jini inayosababisha maajali, inasababisha majali, itakapomuona ikaone damu ya Yesu. Randarabasaka, randarabasaka, rimakasakorobokondarabasaka, itaona damu ya Yesu na kuteketea, na kuteketea kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya familia hiyo, asante kwa ajili ya mkoa huo, asante kwa kuendea Bwana kuondoa na kuangusha rahana ambao ni ya kuleta vifo vya ghafla, vifo vya ajali kila mara. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako na muda na saa hii. Basi shika tumbo lako, shika tumbo lako mahali ulipo. Ikiwa wewe ni shida ya upromosha mimba katika mkoa wako, katika familia yako, imekuwa kabisa mazoezi kadhalika, shetani amefurahia na kuendea promosha mimba na kuendea katika familia yako promosha katika mkoa huyo, lakini leo ukaseme inatosha kwa damu ya Yesu. Leo unakunywa damu ya Yesu. Nasema nakunywa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo na mamlaka. Kila mipango ya shetani, kila roho iliyoandaliwa, maana kila roho ikapromoshwe leo, sema inatosha. Nami navunja madhabahu ambayo amefanyika, ambao hukujua, lakini katika siku ya leo, maana Yesu amekuja kuangamiza kazi ya shetani, maana amekuja tupate uzima. Ile roho ya upromosha mimba leo ninayambia kabisa kwa juu ya familia hiyo, juu ya mkoa huyo, ninasema unanyang'anywa, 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 unanyang'anywa nguvu na mamlaka katika mkoa wa familia hiyo, katika familia hiyo unanyang'anywa kabisa, hauna nafasi tena. Ambao umekunywa damu, ulipromosha ya kwanza, alipromosha ya kwanza, umefurahia promosha mimba hiyo, ulifurahia kwamba shetani ukafurahia, lakini siku ya leo unanyang'anywa kabisa na kupromosha mimba katika mkoa huyo, katika familia hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia damu ya utakaso, naachilia damu ya utakaso, ninaachilia damu ya utakaso na darabakandalabasaka rondarabasaka rikasakorobokondarabasika, ninaponda hata kile chochote shetani alichoweka, ili kwa kila wakati unapopata ujauzito ili uweze kumeza shetani meze, kimenyang'anywa, kimenyang'anywa, kimenyang'anywa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye uzima. Natangaza uzima, natangaza uzima juu ya kiumbe kilo ndani yako na juu yako, juu ya kiumbe utakapopokea, utakapopata. Kwa sasa natangaza uzima ndani ya familia yako, ndani ya familia yako. Wewe ambaye umekubali leo na kusema kwamba Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wako, umekubali damu ya Yesu ikaingia ndani ya tumbo lako ikakufanya upya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, mwambie asante Bwana Yesu, maana najua imefanyika. Asante Bwana Yesu, maana umetenda, maana umetenda. Orobakandabakata rimakasakorobokondarabasika. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Haleluya, asante Yesu, asante mfalme wa falme, asante jamadari mkuu, asante Jehova, asante Baba yetu. Na mudarasani nikubalie Bwana, ni walete walio wagonjwa. Tazama huyu anasema muguse Bwana Yesu. Tazama ambaye amesumbuliwa na magonjwa sugu, ambaye amelala hapo hospitalini, amelala hapo vitandani Bwana, hatikisike muda na saa hii, ambao naandaliwa kufanyiziwa operation, ambao kanafanyiziwa operation muda na saa hii. Bwana Yesu, endelea kugusa Baba bila kuangalia ukabila. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, maana magonjwa yanatoweka. Wewe ni mfinyanzi Bwana. Bariki madaktari wanaofanya mazoezi ya upasuaji, wanaofanyizia operation mama huyo, baba huyo, au mtoto huyo. Bwana ukawawezeshe, wape akili na hekima. Asante Bwana Yesu, badilisha vyombo wanavyotumia, badilisha Baba vyombo wanavyotumia kwa uwezo wa mamlaka yako Bwana Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa mama huyo ambaye anasumbuliwa na tumbo, gusa vigo, vidonda vya tumbo vinatoweka Bwana Yesu. Bwana Yesu, achilia Bwana mafuta yako, achilia Bwana mafuta yako. Ninakatala kwa jina la Yesu. Yesu mfinyange, mtengeneze upya, tengeneza estoma yake, tengeneza estoma yake muda na saa hii Bwana. Rabakata kosokorobokosika risakarabasandalabasaka rimakasakorobokondarabasika ritarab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 asika ritarababababababasika rabababababasika. Asante Bwana Yesu, wewe unaweza, wewe unaponya. Asante kwa wale ambao wamegusa tumbo zao, asante kwa wale ambao wamepona madonda ya tumbo, wamepona Bwana. Asante kwa wale unagusa Bwana, unateketeza magonjwa ya kansa, vidonda vinaosababishwa na magonjwa ya kisukari. Ninafuta kwa jina la Yesu, nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha kwa damu ya Yesu. Kuna ushindi, kuna uponyaji. Endelea kugusa Bwana Yesu, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, maana wewe peke yako ni mponyaji. Bwana, finyanga mishipa ya mama huyo, finyanga mifupa ya baba huyo, unganisha ambaye amevunjika mifupa, endelea kumuunganisha Bwana ambaye analia kwa ajili ambaye amevunjika mifupa, unganisha katika muda na saa hii, mishipa inaungana, mifupa inaungana, inaungana, inaungana. Asante Bwana Yesu. Tawala ambaye anaoma, ambaye analia kwa ajili ya magonjwa ya homa, ambaye muda na saa anapumulia katika mipira, mwingine hapumue, hatikisike. Yesu endelea kumugusa, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke, uzima ukaingie. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaponya, asante kwa wale unashusha presha, unaishusha kabisa, unaipandisha kwa wale ambao imeshuka, kwa wale ambao Bwana kila mmoja. Asante Bwana Yesu, ongezea yule anahitaji damu, ambaye amepungukiwa na damu. Naachilia damu yako Bwana Yesu, maana damu yake inatosha. Ninaachilia damu ya Yesu isiyokauka, ikakuwepo bubujiko ndani yake, ikuwepo bubujiko ndani ya mtoto huyo. Magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mapepo na majini, nafuta kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, moto kutoka msalabani ukateketeze, ukafute. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, inatosha Baba. Asante Jehova Jire. Basi ninashukuru, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi nikutakie kila heri, mtoto wa Mungu. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ila usisahau kumtangaza Yesu. Usiogope kusimulia makuu ya Yesu. Inawezekana unanifahamu au hunifahamu, lakini ninakuomba sambaza ujumbe kwa wengine, saidia wengine mfahamu Yesu, Wakuwe na matumaini, wajiweke matuna Mungu wa matumaini. Ubarikiwe sana. Ila mimi na wewe twende kutafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe, tutaogopa uovu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na wakati mwema, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Amina, amina. Kwaheri.